Kidumu Chama cha Mapinduzi! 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 Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein, Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, mzee wetu Mzee Ali Hassan Mwinyi, Rais mstaafu, wajumbe wa Kamati Kuu, wajumbe wa Halmashauri Kuu, viongozi wastaafu wa chama na serikali mliopo hapa, wananchi wa Zanzibar, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Mheshimiwa mwenyekiti wetu, leo tumekutana hapa katika mwendelezo wa kampeni zetu za Chama cha Mapinduzi, na kwa kweli leo ni siku yako. Mimi naomba niseme maneno machache tu. Kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujumuisha leo hapa tukiwa wazima, na tumekutana kwa ajili ya kuja kukusikiliza wewe hususan. Pili ni kushukuru wewe kwa kuona umuhimu wa kufika Zanzibar kuzungumza na wapiga kura wa Zanzibar. Na la tatu ni washukuru wananchi wote mliojumuika leo hapa kwa wingi ili kuja kutusikiliza. Mheshimiwa Mwenyekiti, nina maneno mawili. La kwanza, nataka niseme kidogo kuhusu masuala ya muungano. Sisi katika kampeni zetu tumekuwa tukijinadi kwamba tutaleta mapinduzi katika uchumi wa Zanzibar na hususan katika uchumi wa buluu. Lakini nimekuwa nikisikia kwamba wenzetu wanabeza maneno tunayoyasema na wanasema wanapotosha mambo mengi. Naomba kwa ufupi sana niwaeke sawa mambo machache. Wanasema kwamba hatuwezi kuleta mapinduzi ya kiuchumi hususan uchumi wa buluu ati kwa sababu uvuvi katika bahari kuu ni swala la muungano na kwamba hatutoruhusiwa kufanya yale ambayo tunayataka. Leo nataka niwaambie wao na niwafahamishe wananchi wasipotoshwe. Uvuvi katika bahari kuu ni swala la muungano, kweli limeundwiwa sheria na makao makuu ya mamlaka hii iko hapa Zanzibar. Na katika hili hakuna shaka yoyote kwamba mgao umepangwa vizuri. Mamlaka itachukua 50% kwa uendeshaji na 50% iliyobaki itagawiwa 30 bara 20 Zanzibar. Lakini meli zote zitakazofanya kazi hapa hazitokuwa na kipingamizi yoyote kuvua katika bahari yetu kuu. Pili, wamezungumza kwamba hatuwezi kufanya kazi ya kuleta maendeleo hususan katika swala la gesi na mafuta ati kwa sababu ni swala la muungano. Nataka niwaeleze kwamba tayari sheria ya mafuta na gesi imeshaundwa, imeshapitishwa hapa Zanzibar na Baraza la Wawakilishi, na tutaendeleza sekta hii ya mafuta na gesi kwa manufaa ya taifa. Upande wa bara wana upande wao na Zanzibar tuna upande wetu katika sekta hii. Swala la bandari, wanasema hatuwezi kupata fedha za kujenga bandari mpya ya kisasa. Nataka niwaambie, na leo mheshimiwa, moja katika mambo ambayo nilikuomba na ulikubali kutusaidia Zanzibar ni baadhi ya miundombinu ambayo nitaitaja baadaye, lakini nataka niwaambie bandari itajengwa Zanzibar, bandari kubwa. Jengine katika muungano ambalo wanalipotosha sana, wanasema ati tunajipanga kuondoa muundo wa muungano kutoka sasa ilivyo serikali mbili kwenda kwenye serikali moja. Si kweli. Sera ya Chama cha Mapinduzi ni muungano wa serikali mbili. Lakini hata siku moja hawajawahi kuzungumzia faida za muungano. Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi wote tunajua kwamba amani na utulivu tuliokuwa nayo katika nchi ni zao la muungano wetu. Vyombo vya ulinzi na usalama. Vyombo vya ulinzi na usalama ni vyombo vya muungano. Jeshi letu limekuwa mahiri katika kulinda mipaka yetu.
Polisi wa nchi hii wamekuwa mahiri katika kuhakikisha usalama wa raia na mali zao. Kwa hiyo hatuna shaka kabisa muungano wetu ndio unaoendeleza amani na utulivu katika nchi yetu. Lakini muungano umeleta umoja wa kitaifa hapa kwetu Zanzibar, na sisi Wazanzibari wengi, nyinyi mnajua tuko kule bara, tunafanya kila aina ya shughuli, biashara, kuanzia Dar es Salaam mpaka Nzega kule Tabora, mpaka Sumbawanga, mpaka kule Bukoba na Kagera nzima. Wazanzibari wapo wanafanya kazi bila ya bughudha yoyote, wanafanya biashara. Hii ni kwa sababu ya muungano wetu. Leo Wazanzibari unaweza ukamiliki ardhi bara, unaweza kufanya biashara zako. Haya yote ni matunda ya muungano. Mheshimiwa Rais na ndugu zangu wananchi, mimi ni kuahidini kwamba nikichaguliwa kuwa rais wa Zanzibar nitayaenzi mapinduzi yetu na nitauendeleza muungano tulikuwa nao. Hilo la kwanza. La pili na la mwisho, CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi na wewe tulikaa tukazungumza na tukakubaliana kwamba baada ya uchaguzi utatusaidia Zanzibar katika miradi ya maendeleo mikubwa mikubwa. Leo niko hapa, nilikutajia, na baada ya uchaguzi tu nitakuletea orodha rasmi, kwa sababu katika mzunguko wangu wa kampeni katika maeneo mbalimbali nimeona miradi ambayo tunahitaji kuitekeleza, ikiwemo hii ifuatayo. Kwanza ni mradi wa bandari kubwa hapa Zanzibar. Pili, tuna miradi ya barabara zilizobakia baada ya awamu ya 7 kufanya kazi nzuri katika barabara, bado tuna barabara zinazohitajika kukamilishwa. Tatu ni sekta ya maji. Tumefanya kazi nzuri ya awamu ya 7, imefikia 72%. Bado tuna asilimia chache kukamilisha ili Zanzibar nzima, Unguja na Pemba, tuweze kutosheleza wananchi kwa maji. Umeme tumefikia 78%, bado sehemu ndogo sana. Tutaomba tuongeze umeme wetu kwa sababu tunakuja sasa na uchumi mkubwa, uchumi mpya, tutahitaji umeme mwingi zaidi kuliko uliopo sasa. Na jingine ni hospitali ya rufaa hapa Zanzibar. Kuna mpango wa kujenga hospitali ya rufaa ya kisasa kabisa pale Binguni, na tutaomba serikali ya Jamhuri ya Muungano itusaidie ili miradi hii niliyoitaja iweze kutimia kwa maendeleo ya watu wa Zanzibar. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyosema, leo ni nafasi yako. Mimi nilikuwa na hayo ya utangulizi, lakini naomba kwa heshima na taadhima wananchi nyote mlioko hapa, wananchi wa Zanzibar na wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, basi mtuchague viongozi wa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Makofi mengi sana.